Wizara ya Ulinzi ya Marekani, Pentagon, imetangaza siku ya leo Jumanne msururu mpya wa akiba yake ya rais ya fedha za kuunga mkono vita vya Ukraine dhidi ya Urusi. Hii ni kwa mujibu wa Sauti ya Amerika VOA ambayo imeripoti ikitoa mfano wa maafisa wasiojulikana. Vifaa hivyo vyenye thamani ya dola milioni 325 vitajumuisha magari ya kivita ya Stryker na Bradley ambayo yanaweza kuchukua nafasi ya yale yaliyoharibiwa na kuharibiwa katika mashambulizi ya Ukraine yanayoendelea hivi sasa. Vyanzo vya ulinzi viliambia chombo hicho kinachofadhiliwa na serikali ya Marekani siku ya Jumatatu kwamba msaada ujao unatarajiwa kuwa wa 40 wa aina yake tangu mzozo kati ya Urusi na Ukraine ulipoanza Februari mwaka 2022. Washington imetenga zaidi ya dola bilioni 100 kwa matumizi yanayohusiana na Ukraine, ikiwa ni pamoja na msaada wa moja kwa moja wa dola bilioni 40. Mbali na magari mapya ya kivita, kifurushi hicho kipya kitajumuisha zana za mifumo ya kitaifa ya juu ya makombora ya anga hadi angani NASAMS na mifumo ya roketi ya artillery ya juu ama HIMARS, vyanzo hivyo vilisema. Lakini kwa mujibu wa waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin na mwenyekiti wa wakuu wa pamoja wa wafanyakazi Mark Milley, wanazuru Brussels wiki hii kuhudhuria mfululizo wa mikutano ya NATO. Moja ya mikusanyiko itakuwa ya kile kinachoitwa kikundi cha mawasiliano cha ulinzi cha Ukraine, chombo muhimu cha kuratibu usambazaji wa silaha kwa Kiev na Washington na washirika wake. Ahadi mpya ya silaha kwa Ukraine inakabiliwa na ucheleweshaji mkubwa. Aidha, ahadi mpya ya silaha kwa nchi hiyo ambayo wiki iliyopita Pentagon ilitangaza imesema ingetenga dola bilioni 2.1 kwa ajili ya silaha kwa Ukraine, ingawa vifaa vya kifurushi lazima vitengenezwe badala ya ile inayotolewa kutoka kwa hisa za Marekani. Gazeti la Bloomberg lilipendekeza kwamba inaweza kuchukua miezi au miaka kabla ya silaha ambazo ziko chini ya bendera ya mpango wa usaidizi wa usalama wa Ukraine kusainiwa na idara. Wiki iliyopita Kiev ilizindua uvamizi wake uliotarajiwa kwa muda mrefu, ukiweka vifaru vyake vilivyotolewa na magharibi na silaha zingine dhidi ya nafasi za ulinzi za Urusi. Kufikia sasa msukumo huo kwa kiasi kikubwa haujafaulu na wa gharama kubwa, jambo lililokubaliwa hata na baadhi ya vyombo vya habari vinavyounga mkono upande wa Ukraine. Moscow inauona mzozo huo kama sehemu ya vita vya wakala vinavyoongozwa na Marekani dhidi ya Urusi, na imeonya kwamba mafuriko ya Ukraine kwa silaha huongeza tu gharama ya vita, lakini haitabadilisha matokeo yoyote katika uwanja wa vita. Aidha, Moscow imesema kwamba ipo tayari kupambana na chochote kitakachoingia katika ardhi ya Kiev, na imesema kwamba wakati huu si wakati wa kuona huruma kwa yeyote anayeingiza silaha zake. Moscow imekuwa ikifyatua risasi zake katika maeneo yaliyohifadhiwa silaha hizo na hasa wanajeshi, na inadaiwa kwamba hata wale wanajeshi wa NATO ambao wamepelekwa huko nchini Ukraine wameuawa kutokana na makombora mazito kutoka nchini Urusi. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo. Usisahau tu kulike, usisahau kucomment, lakini kusubscribe channel yetu hii ni muhimu sana kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana ndani ya The Hill TV Tanzania katika kipindi cha Ulimwengu wa Siasa.